Juzi juzi unakumbuka, maana nilikuwa hivi hivi hivi, leo ndo nimeshakuwa hivi, na sijui muda gani umebaki mbele, kama miaka miwili mitatu naondoka. Si kipindi kirefu cha kukaa kwako hapa. Na kumbe kipindi hiki ndo ulitakiwa ufanye mambo weye ya kunyanyue kidogo daraja, upate na wewe nafasi siku ya watu kuja kupewa nafasi zao. Unazembea wakati wako ukaupoteza bure. Mambo ya maana hufanyi, na ukifanya unafanya chini ya kiwango au kimakosa, yanakuwa hayatakiwi. Hiyo ndo al-ilhau. Allah anahoji na hilo pia, alhaakumut takaathuru. Hivyo nyinyi unakushughulisheni zaidi wingi wa vitu vya kidunia tu kwa muda wote mnaokuweko hapa, hata zurtumul makabira, mpaka inafika siku ya kupelekwa kwenu makaburini kwa kuzikwa, ndo mnatanabahi. Kalla saufa taalamun, hivi sivyo. Lakini kama mpaka leo hivi mnavyoambiwa hamjaelewa, karibuni mtaelewa. Kwa hiyo karibuni ni ile siku ambayo mtu muda wake wa kuishi unamalizika, anakufa. Pale ndo anaelewa kama nilipatia niliyoyafanya au nilikosea. Kama kujuta atajuta pale, kama kujilaumu atajilaumu pale, lakini kujuta na kujilaumu wakati ule haisaidii chochote. Kalla lau taalamuna ilma alyaqin, hivi sivyo, sio utaratibu na sio lengo la kuwekwa kwenu nyinyi hapo duniani. Lau taalamuna ilma alyaqini, lau ingelikuwa mnajua elimu ya yaqini, lataraunna aljahim, wallahi mtauona moto wa jahim. Yani Allah anazungumza kiufundi kidogo. Lau taalamuna ilma alyaqin, kama mngelikuwa mnafahamu yakini ya taaluma tu, kwa kupitia taaluma zenu mungeweza kuyakinisha mambo ya akhera, musingefanya uzembe wala msingepoteza fursa ya kuwepo kwenu duniani, mungeitumia vizuri hii nafasi kama mngekuwa mnajua yakini ya kielimu kwamba musingefanya uzembe, kwa sababu uzembe utakupelekeeni kuona moto kwa macho yenu. La taraunna aljahima, wallahi moto wa jahim leo hamuoni, ndo maana mnazembea, mnafanya mnavyopenda wenyewe, na yale mliolazimishwa, mliopendekezeshwa mnayachukia na mnayawacha. Lakini kama mngelikuwa mna elimu ya yakini kwamba mtauona moto siku moja, kama mngekuwa mnajua hasa nini moto, mkahakikisha jambo hilo, msingefanya uzembe kama huu, msingepoteza wakati wenu bure. Na mtu anatoka kwake kwenye familia yake anasema sasa niko hapo kidogo kwenye kera, mnaenda ku pass time. Kweli ana pass time, ile time ndo anaipoteza bure pale maskini kwenye mchezo. Kakaa pale, mwingine anasafiri, mwingine anatakata, mwingine anaoa, kakaa kitako. Mambo mengi ya maana wakati ule anaweza kuyafanya, kayawachilia mbali, anafanya jambo la upuuzi mtupu na kuzidi kupata dhambi wakati anautumia vibaya. Kwa hiyo kama mngekuwa na yakini ya elimu, uzembe kama huu msingefanya, lakini sijui muambiweje mpaka muelewe. Allah ndo anasema, mimi nanukuu, ananiambia mie na anakuambia na wewe. Kama ungeelewa. Hata Mtume siku moja aliwaambia maswahaba mpaka wakalia machozi. Aliwakuta sijui wako kwenye fan fulani hivi wamefurahi, akaambia kumbe mna wakati mnacheka kama hivi na mnafanya mambo ya upuuzi kama hivi. Lau taalamuna ma a'lamu, kama nyinyi mngekuwa mnayajua mambo ambayo mimi tu nayajua, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, mungekuwa na muda mdogo sana wa kucheka, lakini muda mwingi sana mngekuwa mnalia tu. Lau taalamuna ma a'lamu, kama na nyinyi mungekuwa munayajua yale ninayoyajua mimi, maana na mimi ni kiumbe kama nyie, lakini nanyi mungekuwa munayajua yale ambayo mimi nayajua yaliyoko huko mbele, la dhahiktum qalilan, ni muda mdogo sana mngeutumia kwa kucheka na kufurahi. Wala bakaitum kathiran, muda mwingi mungeutumia kwa kulia, mungelia sana. Basi maswahaba kusikia tu hiyo speech ndogo ya Mtume walilia wote. Nasema kwa hakika wakati mwingine tunazembea kweli.
Ya maana mengi ya kufanya yapo, tunakuwa hatuyapi umuhimu stahili. Wakalia. Kwa hiyo kalla lau taalamuna ilma alyaqini, kama mngekuwa mnajua elimu ya yaqini msingefanya uzembe. La taraunna aljahim, kuna siku moto mtauona. Leo uko mbali, munazembea, munacheka, munacheza, lakini wallahi mtauona moto wa jahim. Kesha wallahi mutauona moto huo kwa yakini ya kushuhudia kwa macho yenu. Thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kesha wallahi siku hiyo mtakwenda kuhojiwa kuhusu neema zote alizokupeni Allah, zikiwemo hizo za macho, masikio, ulimi, pua na vinginevyo, pesa zenu hizo mnazohangaika mkachuma mkaweka mfukoni au benki. Neema yoyote ambayo Allah akatoa akakupeni, atakwenda kukuhojini kuhusu hiyo, vipi mliitumia? Hapa kuna mambo ya msingi, mambo ya kujifunza. Pametumika neno ilmul yaqin, ainul yaqin. Wanawachuoni wanasema yaqin imezungumzwa katika Qur'ani kwenye daraja tatu. Yaqini yenyewe ni mtu kuwa na uhakika na jambo kwa 100%. Nina uhakika nalo, ni kweli, sahihi, thabit. Hiyo ndo yaqini. Yani nina uhakika na ninachosema, nina uhakika na ninachofanya, nina uhakika na ninachoamini, kwa uhakika wa 100%. Hiyo ndo yaqini. Kama wale waliosifiwa kwenye sura ya pili aya ya 4, wabil akhirati hum yuqinun. Akhira, mambo ya akhira, watu wacha Mungu wana yaqini nayo, wana uhakika na wanachofanya. Nafahamu eh? Hasa hii yaqini kwenye Qur'ani imezungumzwa katika daraja tatu. Yani iko katika level tatu za yaqini. Yakini yenyewe ni uhakika, lakini uhakika kwenye Qur'ani umezungumzwa katika daraja tatu. Daraja mbili ndo ziko hapa kwenye hiyo suratu Takathur, na daraja moja imezungumzwa kwenye suratu Alwaqia na suratu Alhaqa, aya zake za mwisho. Hapa pamezungumzwa kitu lau taalamuna ilma alyaqini, lau mngelikuwa mnafahamu yakini ya elimu, kwa elimu zenu mulizonazo, kama zingekuwezesheni angalau kwa hizo elimu zenu kuyakinisha mambo yajayo kielimu, basi ile kuelewa kielimu tu mngelikuwa mnayo, pia msingefanya uzembe. Kama elimu zenu mlizonazo zina uhakika, zimetulia kichwani. Kuna misemo ya mjini siku hizi wanasema kama elimu zenu zimeenda shule. Maana kila kitu ukiambiwa kizuri basi watu wanasema kimeenda shule. Msingefanya uzembe. Lakini ina maana wasomi wapo na bado wanazembea, hawajaelewa kitu. Uhakika wao kuhusu mambo ya akhera mdogo mno, au hawajaamini sawa sawa. Alafu sura hii ikazungumza neno ainul yaqin, thumma latarawunnaha ainal yaqini, kesha mtauona huo moto wa jahim kwa yakini ya kushuhudia kwa macho yenu. Leo mnasimliwa tu, hamjauona moto wa jahannam. Kwa hiyo hata ule woga wenyewe, kiwango cha woga bado kidogo sana. Wakati mwingine mtu anajiandaa kufanya kosa, anaomba msamaha kabla hajafanya kosa. Mungu mwenyewe anajua, bwana yule mtoto safi bwana, haachiki, atansamehe Mungu, lakini yule simwachi. Anaomba msamaha akafanye kosa. Yote ni katika dharau, maana yake yote ni katika jumla ya uzembe. Kwa hiyo kama leo haamini, kuna siku ataamini kwa kushuhudia kwa macho yake. Kwa hiyo kuna ilmu yaqin na kuna ainul yaqin. Uko kwengineko kwenye Alhaqa na Alwaqia imezungumzwa haqul yaqini au haqiqatul yaqini, yakini ya uhakika. Kwa hiyo kwanza mtu anaanza kuwa na jambo, kulifahamu jambo kielimu, elimu yake inamwezesha kufahamu jambo. Yakini ya aina hii ni ndogo, maana mtu anaweza kuwa na elimu akaprove kitu kwa elimu yake, pia ikawa kuprove kwake kuna makosa, kama watu walivyoanza masala ya taaluma za sayansi na teknolojia, walikuwa wanaleta theories nyingi sana, Zikafuata mkumbo, lakini zikawa zinavunjwa baadaye. Siku zilipoenda watu wakagundua vingine zaidi. Kwa hiyo wale wa mwanzo walisoma, elimu zao zikawapelekea kujua vile walivyojua, lakini ile ile elimu baadaye wamekuja wengine kwa elimu yao wakakanusha zile theory za awali kwamba hazikuwa sahihi, wakaleta zingine bora zaidi. Kwa hiyo yakini ya kielimu inakuwa ni ndogo sana. Daraja ya chini ya yakini ni ya mtu kutumia maarifa yake ya kielimu. Hii ya pili, ainul yaqin, ndo kubwa kidogo. Mwenye kuwa na yakini ya kushuhudia mwenyewe kwa macho yake, yakini hii ni kubwa zaidi kuliko ya kutumia elimu yake mtu. Lakini hiyo ya tatu, hiyo ndo kubwa yao. Kiwango cha juu cha yakini ndo hiyo inayoitwa haqul yaqin. Wa innahu la haqul yaqin, hakika habari hii mnayosimliwa ni yakini ya uhakika. Fasabbih bismi rabbikal azim. Kwa hiyo wewe mtu mwenye imani uliyetanabahi, uliyekuwa na uhuru wa kuchagua ukachagua kheri, basi unapaswa umsabihi sana Bwana wako mtukufu, kakupenda sana kwa wewe kukuongoza na ukakubali kuongozeka. Sasa labda nitoe mifano tu ya kimazingira, mifano halisia ya hizi yakini tatu: yakini ya elimu, yakini ya kuona na yakini ya kusimliwa, yakini ya kuhisi, ya uhakika. Yakini ya elimu, kwa mfano tupigie, imekuja habari hapa, kaileta mtu tunayemwamini sana.